Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuanza kuzipepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia hapa hapa moja kwa moja kutoka Winner Media. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania basi niandikie unatoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako hapo tukashare mawili matatu huko sehemu uliko kuhusiana na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi. Hapa nazungumzia washindani wakubwa kabisa ambao wamekuja kufanya mapinduzi baada ya kikosi chao kuweza kulega takriban misimu miwili mitatu hapa. Sasa hivi umeweza kuona mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha Da Young African, mabingwa wa kihistoria toka alipoweza kutua kocha mpya. Hapa nazungumzia Nabi, ameweza kufanya maboresho makubwa sana katika kikosi cha Da Young African, na umeweza kuona mabadiliko ya kikosi chini ya kocha mpya, namna ambavyo sasa hivi klabu inavyocheza, namna ambavyo timu sasa hivi inakuwa ikiweza kutafuta ushindi kwa lazima. Umeweza kuona Da Young African imekuwa ni timu ya kwanza kuweza kufuzu katika hatua ya nusu, kufuzu hatua ya fainali baada ya kuweza kumtoa Biashara United katika hatua ya nusu fainali na kuweza kuingia fainali. Kwa hiyo anamsubiri yoyote kuweza kukabiliana naye, ikiwa ni Azam, ikiwa ni Simba, basi fresh tu, yani yeyote atakayekuja basi yeye atakutana naye. Hapa nazungumzia kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, yani FA. Sasa Young African imeweza kutoa orodha ya wachezaji ambao wachezaji wa kigeni, unazungumzia wachezaji ambao watabaki msimu ujao. Unafahamu kuna nyota wengi ambao klabu ya Yanga iliweza kuwasajili kutoka mataifa mbalimbali. Sasa klabu ya Yanga imeweza kufikia maamuzi hayo kutokana na orodha ya wachezaji wa kigeni kuwa ni kubwa, alafu faida inakuwa ni ndogo ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo wameweza kufunguka orodha hii kama ambavyo mimi nimekusogezea. Mtu wa kwanza ambaye atakayebaki ndani ya kikosi cha Young African baada ya Panga kuweza kupitishwa ni Saido Ntibazonkiza. Unafahamu ubora wa Saido Ntibazonkiza, namna ambavyo amekuwa akiweza kuisaidia klabu ya Yanga kuweza kupata ushindi sasa hivi. Bila shaka ubora wake umezidi kuona kwa kila mechi ambazo ameweza kuwa akicheza toka alipoweza kutoka kwenye majeraha. Sasa hivi amekuwa ni mwiba mzito ndani ya kikosi hicho, kuweza kuwafanya wengine kukaa benchi. Kwa hiyo ataendelea kuwepo Saido Ntibazonkiza. Mtu mwingine ni Mukoko Tonombe, raia wa Congo, DRC ya Congo, ambaye anachezea timu yake kabisa ya Young African. Unafahamu shughuli ya Mukoko Tonombe, wengine wanapenda kumuita teacher, namna ambavyo anaweza kutengeneza mashambulizi na namna ambavyo anaweza kukata umeme wa timu yake inapokuwa ikiweza kushambulia. Mukoko akikosekana katika mchezo wowote, basi mashabiki wanakuwa na huzuni kubwa sana, kwa sababu wanafahamu shughuli ya Mukoko Tonombe ndani ya kikosi cha Young African yuko bora kabisa. Bila shaka hata wapinzani klabu ya Simba kupitia msemaji wao Haji Sunday Manara aisha kusema kwamba Mukoko ni mmoja kati ya watu ambao anatamani angeweza kuwaona ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bana, mtu mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne unafahamu ubora wake, sasa hivi amekuwa ni moja kati ya wafungaji ambao wanazidi kuiongezea idadi ya magoli Da Young African. Alikuwa ndio mtu pekee ambaye aliweza kuipitisha klabu ya Yanga kwenda hatua ya fainali kombe la Azam Sports Federation baada ya kuweza kupiga mkwaju wake mzito kabisa na golikipa wa Biashara United kuweza kushindwa kabisa kuudaka. Kwa hiyo unaweza kuona ubora wake bado unahitajika kubaki katika kikosi cha Da Young African, mabingwa wa kihistoria. Mtu mwingine ni Tuisila Kisinda. Unafahamu Namna ambavyo shughuli yake wapinzani wanaijua. Muulize Joash Onyango kilichotokea siku ile ya mechi ya kwanza kabisa ya Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba na Yanga, ambapo Kisinda alikuwa akicheza upande mmoja na Joash Onyango na kuweza kusababisha penalti ambayo aliweza kufunga Michael Sarpong. Unafahamu shughuli, kama ni mwanamichezo unakumbuka basi ubora wa Tuisila Kisinda. Kwa hiyo sio kwenye michezo hiyo, bali michezo mingi Yanga ameweza kuona ubora wake. Mtu mwingine ambaye atakuweza kubaki ni Djuma Shaban. Unafahamu huu ni usajili mpya ambao umeweza kukamilika kabisa. Kwa hiyo yuyu yupo siku zote na ameweza kusajiliwa kwa pesa ndefu ili kuleta mabadiliko. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na wachezaji wengine ambao hawajatajwa katika orodha hii.